Rais wa Marekani Donald John Trump alisema katika mahojiano yaliyochapishwa jana Jumatatu, Septemba mosi mwaka 2025 kwamba ingawa Israel inaonekana kushinda vita dhidi ya Hamas huko Gaza, inashindwa kushinda vita ya maoni ya umma duniani. Trump alisema kuwa vita hiyo inaiumiza Israel kwa sababu watu wengi duniani wanaona yanayoendelea kwa huzuni na hasira. Trump amerudia wito wake kwamba Israel ikamilishe vita hiyo haraka. Aliliambia gazeti la Daily Caller kwamba wanapaswa kumaliza vita hiyo kwa sababu inaiumiza Israel. Hata hivyo, Trump bado anaunga mkono mpango wa Israel wa kuendelea na operesheni ya kijeshi huko Gaza City, akisema kwamba Hamas haitawaachilia mateka waliobaki hadi iangamizwe kabisa. Jeshi la ulinzi la Israel limeripoti kusema kuwa operesheni ya Gaza City inaweza kuchukua miezi 4 au 5 kukamilika. Baada ya hapo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipendekeza kuendelea na operesheni nyingine dhidi ya kambi za wakimbizi katikati mwa ukanda wa Gaza. Trump aliulizwa kama anahofia kupungua kwa uungwaji mkono wa Israel ndani ya Marekani. Hata hivyo, alisema kuwa hilo analifahamu. Trump alisema kuwa Israel zamani ilikuwa na ushawishi mkubwa sana katika bunge la Marekani, lakini hali hiyo imebadilika. Alidai kuwa zamani wanasiasa hawakuweza kuikosoa Israel, lakini sasa mambo yamebadilika. Alisema pia kuwa watu wamesahau kilichotokea Oktoba 7, siku ambayo Hamas ilifanya mashambulizi makubwa dhidi ya Israel. Kwa upande mwingine, Israel imeendelea kupoteza uungwaji mkono kutoka mataifa ya Magharibi kutokana na mgogoro unaoendelea Gaza. Nchi kama Ufaransa na Uingereza zimetangaza zitaunga mkono kutambuliwa kwa taifa la Palestina katika Umoja wa Mataifa mwezi huu. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy akihutubia bunge la nchi hiyo jana Jumatatu alisema amechukizwa na hatua ya Israel kukataa kuruhusu misaada ya kutosha kuingia Gaza. Alisema kinachoendelea si janga la asili bali ni njaa iliyosababishwa na binadamu katika karne ya 21. Lammy alisema kuwa vijana wengi duniani wanaona kinachoendelea kwa huzuni na machungu na kwamba sifa ya Israel inazidi kudorora. Alitoa wito kwa Israel kuangalia upya hatua zake na uelewa wa athari ya kimataifa inazozipata. Aidha, alikosoa Hamas pia kwa kuwaletea shida mateka wa Kiyahudi kwa makusudi. Alisema kuwa suluhisho la kudumu linahitaji kusitishwa kwa mapigano, kuachiliwa kwa mateka, kusalimishwa kwa silaha na kuwepo kwa utawala mpya Gaza. Kuhusu mpango wa Uingereza kutambua taifa la Palestina, Lammy alisema huo si msaada kwa Hamas wala hatari kwa usalama wa Israel. Alisema kuwa hatua ya kutambua Palestina kunatokana na imani ya suluhisho la mataifa mawili, jambo ambalo Hamas inapinga. Alihitimisha kwa kusema kuwa usalama wa kweli wa Israel hautokani na uvamizi wa muda mrefu, bali unatokana na kuwepo kwa mipaka thabiti. Pia alitangaza kuwa watoto wagonjwa kutoka Gaza watahamishwa kupelekwa Uingereza kwa ajili ya matibabu maalum katika wiki zijazo.